Eti.
Unaenda kumnani? Walikuwa mbele ya gari. Ni
Nyumbani kwani ni wapi?
katize kwa hapo.
Kwa hapa. Kwa ni msichana mkubwa.
Ameacha watoto watatu.
Du.
Sina basi. Wewe mwangalieni huyu hapa.
Eti huyu ndio mama mzazi.
Mwangalieni huyu, sio huyu. Huyu mdogo mama mzazi.
Hata kama mama pia anaweza kuongea ni sawa. Hata mama mdogo.
Huyu hapa mama mdogo huyu.
Ndugu aruhusu piga picha.
Huyu hapa mama mdogo.
Sawa.
Umesikia huyu hapa.
Sikiliza, nataka niongee na wewe mama mdogo.
Ongea, ongea, mimi nakusikiliza, ongea. Unataka nini?
Mimi mwandishi wa habari. Nilikuwa nimekuja kutaka kujua ile tukio lilivyokuwa. Akamwambia
Unanikataa na mume wako, akamtia kisu na kuondoka pale.
Aha, alikuwa wapi nani Nyumbani wanapoishi au nyumbani kwa mama?
Mlangoni. Hapa.
Hapa kwa mama.
Hapa ni kwa mamake.
Aha, yeye wanaishi na mke wake.
Huyu waliishi kule nao.
Mke aliondoka.
Huyu mwandishi wa redio gani?
Tumboni karibuni ya baba na kuondoka.
Alifia hapa.
Alifia hapo hapo.
Mbele ya mamake mzazi kwa.
Hapana, mama mzazi alikuwa huko kwa wazazi.
Mzazi alisafiri.
Mama alikuwa amesafiri. Yuko wapi mwanamume ameshakamatwa?
Amekamatwa.
Yaani yule baada ya kumpiga alikimbilia naye polisi.
Alienda polisi kufanya nini sasa?
Aliripoti na
Kwamba nimeua. Aha.
Na akajiulia pale pale.
Akajichomea kisu hapo.
Naye akachomoa kisu akajichoma pale pale.
Kituo gani?
Kituo cha Vingunguti.
Kwa polisi wakamchukua.
Polisi wakamchukua wakaja naye mpaka huku bondeni, wakaukuta mwili wa marehemu, wakauchukua mwili wa marehemu pamoja na yeye wakampeleka huko hospitali. Ndio jinsi
Na lakini tuliwachia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio waliomaliza wao kazi yote. Waliwauliza ndugu wa marehemu wakasemaje, tuwakabidhi mwili lini? Wakasema Jumatano ambayo ni leo, sawa. Lakini tulipewa taarifa tofauti tofauti, tukasemaje, mwenyewe Mtuhumiwa mwenyewe yuko hai na yuko jamhuri, yuko chini ya ulinzi mpaka mwenyekiti wetu akaambia amekufa, kumbe alikuwa hajafa.
Yaani mtuhumiwa.
Unanisikiliza vizuri? Lakini sasa waliuliza ndio wanaohusika na kila kitu, kwa sababu ile hawezi kuhusika mtu yeyote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wanaohusika, sawa.
Sawa. Na mama kidogo.